Tuelekee kaunti nambari 19 ambapo msafara wa M-PESA Sokoni umeingia siku yake ya pili katika ukanda wa Mount Kenya, huku wakazi wa Mukurwe-ini, Karatina, Nyeri na Chaka wakisubiri kwa hamu msafara huo. Watangazaji wa Inooro FM na Radio Citizen wako kwenye msafara huo, Safaricom ikitumia jukwaa hili kama mojawapo ya njia za kusherehekea miaka 18 ya huduma za M-PESA. Steve Shitera anafuatana na msafara huo na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Shitera, uko wapi sasa? Uko Mukurwe-ini ama uko Karatina?
Babu, asante sana. Tuko katika mji wa Karatina na ukiniona nilivyovaa ni ishara tosha kwamba nimejihami vilivyo kukabiliana na kijibaridi ambacho kiko hapa Mlima Kenya, na bila shaka kazi inasonga licha ya hayo yote. Tuko katika msafara huu mzima wa M-PESA Sokoni, na pale asubuhi shughuli ilianzia Mukurwe-ini. Sasa hivi tuko Karatina, msafara unaelekea Nyeri mjini, na bila shaka wakazi ambao wako Nyeri mjini wangoje wakisubiri kwamba msafara huu umejaza mengi, zawadi tele. Watangazaji wa Inooro FM, watangazaji wa Radio Citizen wako hapa kuhakikisha kwamba ujumbe wa M-PESA na ujumbe wa Safaricom unawafikia kwa njia ambayo ni mufti kabisa. Sitakuweka babu, niko na watangazaji wa Radio Citizen, Munai Generali, majina yake ya kitambulisho anajulikana kama Mohamed Ratib. Kama humjui anaitwa Mohamed Ratib. Hayo majina mengine ni ya kazi. Mohamed, tueleze tu shughuli vipi kufikia sasa?
Kile ningependa kusema ni ya kwamba M-PESA Sokoni raundi hii tumeingia sokoni yenyewe kukuja kushukuru wateja kuwa waaminifu kwa hiyo miaka yote. Ni miaka 18 na tumefululiza moja kwa moja ndiposa tuweze kupatana na makastoma wetu ili mradi tuweze kuwashukuru kuwa wateja wa nguvu, hususan waweze kujua ile advantage ya kuwa kwa tulianza kazi kuanzia Monday, tukaenda Tuesday, tutaenda mpaka Friday, Saturday na Sunday. Kwa hivyo watu watuwekee, sababu najua kuna pia zawadi ziko mingi. Kuna watu wanashinda simu, kuna watu wanashinda zawadi, yani kuna t-shirts, kuna reflectors, kila kitu kwa mzuri. Na tunasema kwamba watu wajitokeze, kwa hivyo zawadi ni mingi na tunawashukuru sana. Tunasema kwamba sisi kama Radio Citizen, chemichemi ya ukweli, station ambayo ni number 1. Tunasema kwamba watu watokee, kila kitu kitakuwa sawa. Ndio nasema cha mkufuu mwana huu ha M-PESA ha.
Bila shaka ya Munai hayo babu. Nitamkaribisha msimamizi wa ukanda huu kutoka Safaricom atueleze majina na vipi msafara huu unapokelewa mlimani.
Asante. Kwa majina naitwa Peter Njehia, Territory Business Lead ukanda huu. So far so good. Tulianza asubuhi pande wa Mukurweini, tuko Karatina na tumepokelewa vizuri sana na wateja wetu na tuko hapa kuwashukuru. Tulianza hii sherehe March kuadhimisha miaka 18 ya M-PESA. So tuko hapa tu kushukuru wateja wetu, kuwatunukuu, tuko na zawadi kemkem vile Munai amesema, na tunashukuru vile wametupokelea. Tunapoendelea kwenda upande wa Nyeri na Chaka, tunaomba pia watokee kwa wingi, maana zawadi ni chungu nzima, na pia kuna ile tunapeana pia pesa na simu. Kuna wale ambao wanajishindia vitu vingi. Hiyo ni ziada baada ya kuwapatia zile zawadi kama kofia, simu na kadhalika. Na pia leo tuko na wakulima wetu pale upande wa Meru, tunawafundisha jinsi ya kuegesha na jinsi ya kutumia teknolojia kufanya biashara. Asante.
Asante sana babu, bila shaka umeyasikia yote kutoka kwa Safaricom, kutoka kwa kampuni ya Royal Media Services ikiongozwa na stesheni number 1 Radio Citizen kutoka Karatina, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri. Kwako babu studio.
Asante Shitera kutoka kaunti nambari 19. Tuelekee kaunti namba 32 ambapo